Jana nilikuja hapa mwezi wa 9, mwezi wa 10 na wa 11.
Eh. Aha.
Nilikuwa mamangu alikuwa mgonjwa.
Yes.
Hii kidole yake ya mguu alikuwa mgonjwa, ilianza kidonda kidogo mpaka ikawa kubwa.
Eh. Mama yako. Maliza story.
Tulikuwa tumekaa pale.
Aha.
Sasa ukamwombea wakati wa mafuta na ukamwombea wakati wa fimbo.
Yes.
Na kuna siku ile tuliingia kwa mlango.
Yes. Aha.
Mama alikuwa ameambiwa ni sukari, walikuwa wanataka wamkate mguu.
Aha. Aha.
Ndio nikaona kwa TV
Oh, walikuwa wameandika wamkate mguu. Aha.
Sasa wakati nimleta hapa safari tatu, mama akapona mpaka sasa amepona kabisa.
Yes. Akapona kabisa. Unasimama tu hapa useme ya! Hii si ya kuketi chini, hii ni ya kushangilia. Inua mikono sema next ni mimi. Ulimleta siku ya nikipeana mafuta?
Na wakati wa kuna siku tulikula tunda
Wakati wa tunda na vimbo.
na fimbo na mlango,
Hey. Wakati wa kupeana mafuta mlipanda hapa juu.
tulipanda juu
Hapo kwa madhabahu. Na wakati wa kupita kwa mlango. Na wakati wa vimbo.
na tunda
Na tunda.
na maji.
Na maji. Hey, ya. Na leo ni fimbo.
Sasa tukiwa njiani tukielekea nyumbani, tulifika usiku.
Aha. Yes.
Sasa baada ya siku mbili mama hana kidonda.
Baada ya siku mbili
Nikagundua mama hana kidonda hata, na ilikuwa ikitoa usaha na damu.
na ikakauka. Ikakauka.
Sasa
Ikakauka kabisa.
mama anavaa viatu.
Mama anavaa kiatu. Umemleta?
Sikumleta, nilikosa fare.
Haish. Tarehe 12 uniambie. 12 lazima umlete. Ile tutafanya ibada kubwa. Ibada ya vimbo. Alikuwa ameambiwa ni sukari.
Ana sukari, walikuwa wamesema nimpeleke aende kukatwa mguu Kisii.
Aende akatwe mguu Kisii. Walikuwa wameandika hiyo barua.
Hata niko na kitabu nyumbani.
Ile kitabu wameandika. Uniletee hiyo kitabu. Mimi nataka kuthibitisha ili watu wa dunia ijue kuna Yesu mbinguni anayetenda maajabu. Huyu ni yule mama alipona, alipona nini? Sukari. Alikuwa na sukari, alikuwa akatwe mguu.
Alikuwa akatwa mguu.
Na akakuja ibada nikamwombea na akapona. Ulimwambia uliniletea ndizi.
Nilimwambia hata anajua siku ile niliingia.
Mguu yake ilikuwa ikatwe.
Mguu huu alikuwa hii kidole yote ilikuwa imeoza.
Ilikuwa imeoza. Anajua Kiswahili kidogo?
Najua.
Mama habari?
Mzuri.
Ah, wewe unajua Kiswahili, wewe ni mjuaji. Habari?
Mzuri.
Ulikuwa ukatwe mguu?
Daktari wanasema nikata mguu.
Na ulipokuja nikakuombea.
Kuja hapa unakuombea nitapona.
Sukari ulikuwa naye kwa muda mrefu. Na sasa hakuna sukari.
Hakuna.
Hakuna sukari.
Sasa kitu nasumbua macho. Macho yangu naona.
Mguu hii ilipona, mguu yako haukukatwa.
Hapana.
Na sukari ikaisha. Sasa hii ni macho. Nakupatia hii yangu.
Kuna bahasha.
Yeah?
Nilienda na bahasha siku ile nilitoka hapa. Hiyo bahasha nikaenda nikamwambia alete peke yake akupe, alafu utaona vile ameandika. Kuna kitu ndani ameweka.
Umeweka nini mama? Sosho.
Nitaangalia.
Umeweka nini?
Wewe angalia.
Teresia Mboi. Wacha tuone umeweka nini. Bahasha ukiona imefungwa, mimi nimekuwa Oh, umeandika mahitaji hapa.
Oh.
Alafu
3 4 5 6 7 8. Hey. Simukuje mkiwa wagonjwa, niponye wengi, murudi. Murudi na hii at least hata nitalipa TV haraka haraka. Wacha niweke kwa mfuko kabla mweni hajaona. Hii nitapatia pastor wasome mahitaji bila pesa. Nitapatia pastor pesa. Okay, kijana yake akona nini? Wewe ni msichana wake.
Mimi ndio mkubwa wa mama.
Wewe ndio mkubwa. Na huyu ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu mkubwa. Kuna msichana na kuna huyu.
Nimefurahia sana. Mama, hawa waliniletea ndizi kubwa. Na leo hujaleta ndizi?
Iko
Hujaleta ndizi mama?
nyingi. Leo hapana leta.
Kwa nini hujaleta ndizi mama na wewe?
Nitaleta siku nyingine.
Asante sana. Mungu awabariki. Mtazamaji, huyu ni yule mama alipona sukari, alikuwa akatwa mguu, akukatwa. Tuko na picha ya huyu mama na kijana yake wakileta ndizi kubwa inatoshana na Mweni. Mweni pole ni msichana mwingine anafanyanga ushering hapa. Ndizi ilikuwa kubwa namna hii. Na tukakula hiyo ndizi. Hata kuna mzee mmoja anaitangwa Thomas Pastor. Alichoma sana mlimani. Alikuwa anachoma akiwa na Pastor Makau na wanaweka mahali. Mtamaa mwingine tulikuwa na hapo driver akaficha mahali kwa, alificha kwa njivu. Akaficha kwa njivu hapo ikaungua. Sasa tulikuwa juu mlimani akachoma peke yake. Usiwahi fanya kitu bila nabii. So Mungu akubariki sana mtazamaji. Kwa ufupi ni kwamba tunashukuru Mungu maana huyu tulimwombea asikatwe mguu na sasa amekuja mwenyewe anashuhudia amepona. Msichana wake alikuja akashuhudia na huyu akashuhudia. Uzuri gani? Tupatie Yesu makofi kwa ajili ya hii kwa jina la Yesu Kristo. Maicho imeisha hiyo, wewe wacha hiyo. Sawa, Mungu akubariki. Niwaone ibada ya pili.
Asante.
Nendeni mkunywe kachai.
Asante, mimi nitapona.
Mungu akubariki sosho.
Asante.
Una miaka ngapi?
Siku moja nakuletea ndizi.
Ako na 75. Si uniletee kuku na ndizi.
Iko
Kisii ni wapi kwenu? Ha?
Sasa tukifika Soti.
Oh, nimewahi kuja Keroka. Keroka ni mbali?
Keroka ni mbali.
Ni mbali? Mama, nitakuja kwako siku moja nitakula mandizi.
Iko kuku mingi.
Iko kuku mingi? Unajua kupika ndizi?
Eh.
Sawa mama. Haya tutakuja chai kwa mbele yangu. Thank you very much mtazamaji. Huyu amepona.